Kwa jina naitwa Amon Michael Bidebuye, ni afisa uhusiano na wateja TANESCO mkoa wa Katavi. Ninapenda nichukue nafasi hii kutoa maelezo yafuatayo kwa ajili ya kuunganisha umeme. Ujenzi wa njia kubwa kutoka Kirida Kona hadi hapa Majimoto umekamilika. Wateja wanatakiwa wafuate taratibu zifuatazo ili waweze kuunganishiwa umeme. Kwanza, watatakiwa wachukue fomu ya awali, na fomu ya awali inapatikana TANESCO bure. Watatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo: Moja, kuwa na kitambulisho cha mpiga kura au kuwa na kitambulisho cha uraia au kuwa na leseni ya udereva au awe na hati kitambulisho cha hati ya kusafiria. Baada ya hapo utatakiwa kuepuka taratibu za kutumia mafundi wasiokuwa na leseni za EWURA, yaani vishoka. Umeme umefika hapa Majimoto. Ningependa nitoe tahadhari zifuatazo. Moja, kuhakikisha kwamba wananchi wanatunza miundombinu ya shirika. Niwaombe sana wananchi wanaoona sasa huduma ya umeme imeingia hapa Majimoto, waepuke kuchezea miundombinu yetu, waepuke kushika nyaya, kuepuka kuchoma nguzo, waepuke hata wizi wa umeme wenyewe, kusambaza, unaanza kuiba usiopita kwenye njia zinazostahili. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa kuzungumza na kutoa tahadhari ni marufuku kufanya shughuli yoyote chini ya njia za kusafirisha umeme. Na njia yetu ile kubwa ambayo inatakiwa iwe ni mita 5 upande wa kulia na mita 5 upande wa kushoto, maana yake ni jumla ni mita 10. Kwa hiyo hakuna shughuli yoyote ya biashara, shughuli yoyote ya kilimo, shughuli yoyote ya uchimbaji wa madini, au iwe ya ufyatuaji wa matofali, au iwe ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, hairuhusiwi ndani ya mita hizo 10, yaani 5 kulia na 5 kushoto. Jambo kubwa lingine ambalo ningeweza kusisitiza ni kwamba transformer ni mashine ambayo inapunguza au kuongeza umeme, na umeme unavyokuja mwingi kwenye njia kubwa lazima ushushe ile transformer, iushushe iweke katika size ambayo inatakiwa, aidha kuongeza au kupunguza, ili wateja waweze kupata umeme sahihi. Sasa niwaombe katika tahadhari hizi kwamba ile eneo la transformer ni marufuku kufanyia shughuli yoyote ya kilimo au shughuli yoyote ya biashara. Walio wengi mamachinga huwa wanafanyia biashara pale. Sasa ikitokea radi ikapiga, huwa sisi pale tumeweka vinasaradi. Kwa hiyo mvua ikipiga na wewe utakuwa kinasaradi, kwa hiyo na wewe utanaswa. Au ikitokea ikapasuka au ikafanya chochote kile, na wewe ukiwa karibu lazima utaathirika. Kwa hiyo niwaombe sana sana wateja wetu, muhakikishe kwenye transformer hakuna kusogelea transformer na hakuna kusogelea nyaya zozote zile ambazo unaziona ni za TANESCO. Lakini mwisho kabisa ambalo ningependa kulizungumza kwamba umeme kwa mara ya kwanza unawaka hapa Majimoto. Sasa kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba nyaya zote zilizokuwa zinasambaza umeme kwa njia ya generator zitaondolewa. Lazima ziondolewe ili kupisha mfumo wa umeme ndio utumike. Kama tutaendelea kuweka mifumo yote miwili inaweza ikaingiliana na kuleta madhara. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao walikuwa wanatumia mfumo wa generator, walikuwa wanatumia kusambaza kwa generator, waondoe nyaya zao ili niweze kuwasha umeme. Umeme uliokuja ni umeme original. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tanzania.